MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu tena mpendwa mtazamaji kwenye kipindi chako Hadiyatun lilmaridhi, zawadi kwa mgonjwa. Tupo katika mtiririko wa kutaja alasbabu almuinatu ala sabri, sababu zitakazomsaidia mgonjwa kuwa na subra na kujipamba na subra. Na tunazizungumzia sababu hizi kwa sababu subra huenda inachukua nafasi kubwa sana katika hali ya mtihani na hali ya maradhi, na wengi wetu tunafeli katika nukta hii ya subra. Yule anayejipamba na subra hakika atakuwa amejipamba na jambo kubwa sana pale anaposibiwa na mtihani, ikiwa ni pamoja na maradhi. Kwenye majlisi iliyopita tuliishia kwenye nukta inayozungumza kwamba unapokuwa na matatizo, unapokuwa na maradhi, ili uwe na subra na umshukuru Allah azza wa jalla, ni pale au ni pamoja na kutambua kwamba Allah hajakutahini katika dini yako, bali amekutahini katika kiwiliwili chako. Na kila msiba na kila mtihani ambao si katika dini, huo ni mtihani mwepesi. Na tukaona katika dua alizokuwa anazisoma Mtume alayhi salatu wassalam, wala taj'al musibatana fi dinina, na wala usiufanye msiba wetu uwe katika dini yetu. Kwa hiyo wewe kweli una msiba, una mtihani, lakini musibatuka wa mtihanuka laysa fi dinik wa inma huwa fi badanik. Msiba wako na mtihani wako haupo katika dini yako, upo katika kiwiliwili chako. Sabran sabra, jipambe na subra. Kwa hiyo tunapoanzia leo kwenye kipengele cha 15, miongoni mwa sababu zitakazomfanya mtu ajipambe na subra, zitakazomsaidia kuwa na subra fi hali almarad, katika hali ya ugonjwa, an tastahdhira anna almaradha qad yakunu a'zam mimma kana alayhi, ni kuwaza na kufikiria kwamba hayo maradhi ulionayo na huo mtihani uliopewa, ilikuwa inawezekana Allah akupe mkubwa kuliko huo. Hayo maradhi ulionayo inawezekana unaona ni maradhi makubwa yanakusumbua, lakini Allah alikuwa na uwezo wa kukupa makubwa kuliko hayo. Kwa hiyo kama hali hayo aliyokupa ni sehemu ndogo, vumilia na kuwa na subra. Leo tujalie mtu anaumwa kidole, ilikuwa inawezekana badala ya kuumwa kidole kimoja akaumwa vyote vitano. Labda mtu anakaka ule mdudu wa kwenye kidole kimoja, na anapata tabu kweli kweli. Lakini tasawwar lau huyu kaka ingekuwa kwenye vidole vyote labda vya mikono na miguu, hali yako ingekuwaje? Kwa hiyo unaona kiasi gani Allah amekuhurumia akakupunguzia mtihani. Fasbir, vumilia. Inawezekana leo mtu ana mtihani, mguu umepata matatizo, saratani au mfano wake, mpaka ikabidi ukatwe huo mguu. Ukiangalia ni mtihani mkubwa, lakini Allah alikuwa anaweza kukupa mkubwa zaidi ya huo. Kaifa lao angekupa mtihani kwenye miguu yote miwili ikakatwa, na yule ambaye amekatwa miwili bado kapewa mtihani mdogo, ilikuwa inawezekana Allah ampe mtihani mikono pia ikatwe, na yule ambaye ikakatwa miguu na mikono Allah bado kampa kidogo, ilikuwa kuna uwezekano labda ampe mtihani mwingine kwenye macho yake, masikio yake, tumbo lake, wa hakadha. Kwa hiyo siku zote unapokuwa na mtihani na maradhi, tadhakkar au istahdhir anna almaradha qad yakunu a'dham mimma kana alayhi, ilikuwa inawezekana hayo maradhi yawe makubwa kuliko hivyo ulivyo. Kwa hiyo hali ulionayo bado inahitajia wewe umhimidi Allah, bado inahitajia uwe na uvumilivu. Shuraih al-Qadhi rahimahullahu ta'ala anasema inni la usabu bil musiba. Tunayanukuu haya maneno anazuoni ili iwe ni sehemu ya kutufariji na tuone wao ni namna gani walikuwa wanaziishi neema za Allah azza wa jalla, na hata wanaposibiwa na mtihani maradhi walikuwa wanayatazama maradhi kwa jicho gani. Anasema inni la usabu bil musiba, mimi inatokea mara nyingine nasibiwa na msiba. Fa ahmadullah alaiha arba'a marrat, namhimidi Allah azza wa jalla kwa msiba huo alionikadiria, namhimidi Allah, namshukuru Allah mara nne. Ahmadu idh lam yakun a'zam minha, la kwanza ninalolifanya namshukuru Allah kwalo, namhimidi namshukuru Allah kwa sababu hajanipa mkubwa kuliko huo, yani huo mtihani alionipa ikiwa ni maradhi au mfano wake, namhimidi Allah kwa sababu kanipa kiasi hicho alichonipa, alikuwa anaweza kunipa zaidi ya hapo. Qala wa ahmadu idh razaqani sabra alaiha, lakini pia namhimidi Allah kwa jambo la pili, kule kunijalia subra juu ya msiba alionitahini kwao. Qala wa ahmadu idh waffaqani lilistirja'i lima arju min athawab, lakini pia sababu ya tatu na mara ya tatu namhimidi Allah azza wa jalla pale anaponiwafikisha kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, nikiwa nataraji thawabu. Qala wa ahmadu idh lam yaj'alha fi dini, lakini pia kwenye msiba namhimidi Allah azza wa jalla pale ambapo huo msiba alionisibu kwao au kupitia huo msiba hajanisibu katika dini yangu, inawezekana katika mali yangu, katika afya yangu, kwa watoto wangu. Kwa hiyo pia himidi Allah azza wa jalla kwamba hajanitahini katika dini yangu moja kwa moja, akanitahini katika vitu vingine. Kataja haya mambo manne, anasema ninaposibiwa na msiba namhimidi Allah mara nne kwa haya mambo manne ambayo yapo katika msiba. Alimamu Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala anasema kullu musiba, kila msiba utakaokusibu. Tunatumia neno msiba ili paingie maradhi na vitu vingine, japo sisi tunazungumzia yale yanayohusiana na maradhi. Kwa hiyo linapotumika neno almusiba linakuwa ni neno pana zaidi. Kullu musiba, kila msiba, wa maradhin, na kila maradhi, fayutasawwar an yakuna akbar minha, inatakiwa ivutwe picha kwamba ilikuwa inawezekana huo msiba na hayo maradhi kuwa makubwa zaidi kuliko yalivyo. Idh maqduratu llahi la tatanaha, kwa sababu makadirio ya Allah yani hayamaliziki, kila siku linatokea jipya kwa waja wake ambalo tayari ameshalikadiria. Qala falau dha'afaha Allahu wa zadaha madha kana yarudduhu wa yahjuzuhu, lau Allah hayo maradhi aliyokupa ingeyafanya maradufu na akayazidisha, kuna kinachomzuia? Hakuna kinachomzuia Allah azza wa jalla. Falyushkar idh lam takun a'dhamu minha fi dunya, basi Allah ashukuriwe madamu hajakupa maradhi au mtihani mkubwa kuliko huo ulionao. Fa idhan, kisha anasema hivyo, ma min insanin usiba bibala'in illa walau ta'ammala haqqa at-ta'ammuli fi su'i adabihi dhahiran wa batinan fi haqqi maulahu la kana yara annahu yastahiq akthara mimma usiba bihi ajilan wa ajila. Maneno mazito haya. Anasema hivyo basi hakuna mwanadamu yoyote ambaye atasibiwa na msiba, na lau atazingatia jinsi gani anamkosea huyo mwanadamu aliyesibiwa na msiba, lau atazingatia na kutafakari jinsi gani yeye amemkosea sana Allah azza wa jalla, yeye mwenyewe angeona kwamba huo msiba aliosibiwa alikuwa anastahiki mkubwa zaidi ya huo duniani na akhira. Qala waman istahaqa alayka an yadribaka mi'ata sawtin faqtasara ala 10 fahuwa mustahiqun lishukri. Na tunavyojua kama wewe unastahiki kupigwa viboko 100, yule anayekupiga akaona akupige 10 tu, utamshukuru humshukuru? Unamshukuru, sababu haki yako wewe ilikuwa ni 100, lakini dhuribta 10, umepigwa viboko 10, utamshukuru huyu aliyekupiga. Qala waman istahaqa alayka an yaqta yadayka fataraka ihdahuma fahuwa mustahiqun lishukri. Lakini vile vile labda yule anayestahiki kukukata mikono miwili akakukata mmoja akakuachia mmoja, huyu unastahiki kumshukuru. Kwa hiyo tukiangalia jinsi tunavyoishi, namna tunavyomkosea Allah azza wa jalla na mitihani aliyotupa, tunaweza kusema tulikuwa tunastahiki zaidi ya hapo, lakini Allah anatutahini kiasi kidogo. Tumshukuru juu ya hilo na tuwe na subra, Tusiwe ni watu wenye kusibiwa na jaza na faza, taharuki na mfadhaiko. La. Habibu Ibn Ubaid rahimahullahu ta'ala anasema, mabtala Allahu abdan bibala'in, Allah hajawahi kumtahini mja kwa mtihani wowote, illa kana lillahi alayhi fihi ni'ma alla yakuna ibtalahu biashadda minhu, isipokuwa ataziona neema za Allah katika huo mtihani aliopewa huyo mja na Allah azza wa jalla. Ataziona neema za Allah pale ambapo Allah hajamtahini kwa mtihani mkubwa zaidi ya ule ambao amempa. Kwa hiyo hili ni jambo la kuzingatia, na hili litakufanya msiba uliokusibu uone ni msiba wa kawaida, ni msiba mdogo, na hii itakupelekea uwe na subra. Tumalizie na tukio moja zama za wema waliotangulia ambalo limetajwa katika kitabu cha Ashukru cha Ibn Abi Dunya ukurasa 140. Inasimuliwa kutoka kwa Abdul Aziz Ibn Abi Rawad rahimahullahu ta'ala, anasema raaitu fi yadi Muhammad ibn Wasi' rahimahullahu qurha au qarha. Anasema Abdul Aziz ibn Abi Rawad, niliona katika mkono wa Muhammad ibn Wasi' kama vile kuna au kipele nilikiona. Qala fakanahu raa ma shaqqa alayya minha. Huyu Muhammad ambaye ndio mwenye kijipo alipomuona Abdul Aziz anamtazama, kama vile akaona mbona huyu ananitazama kwa jicho la huruma, kwa jicho la tabu, kama vile anapata dhiki na hali yangu nilionayo, ananihurumia. Anasema faqala li, akaniambia, yani mwenye kijipo anamwambia huyu mzima anayemtazama, tadri madha lillahi alayya fi hadhihi alqarha min ni'ma, unajua ni neema gani za Allah azza wa jalla nilizonazo kupitia hiki kijipo unachokiona hapa. Nasema nikanyamaza. Akanambia idh lam yaj'alha ala hadaqati. Kwanza namshukuru Allah, hiki kijipo hakipo kwenye jicho langu, kipo mkononi. Kwa hiyo namshukuru Allah kipo mkononi. Lao kingekuwa kwenye jicho ingekuwaje hali yangu mathalan? Wala ala tarafi lisani, pia namshukuru Allah hichi kijipo hakipo kwenye ncha ya ulimi wangu. Wala ala tarafi dhakari, lakini pia namshukuru Allah hiki kijipo hakipo kwenye sehemu labda ya sehemu zangu za siri. Qala fahanat alayya qurhatuhu, kwa hiyo hiki kijipo mimi nakiona cha kawaida mno. Nimeona neema za Allah, kaniwekea kijipo kwenye mkono, alhamdulillah. Ingeniwekea hizi sehemu nyingine nilizozitaja, la shaka hali ingelikuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo maana hadha alkalam, kila msiba unaokusibu tambua ilikuwa inawezekana Allah akupe mkubwa zaidi ya huo. Ndio maana tumeona baadhi ya hadithi fi majalisa almadhiya, Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia watazameni wale walio chini yenu, msiwatazame wale walio juu yenu. Mkiwatazama hawa wa chini yenu, hii itawafanya mumshukuru Allah azza wa jalla. Hadithi hii inatumika katika kujua neema za Allah azza wa jalla juu yako, lakini hiki kinachozungumzwa hapa ni upande mwingine wa pili wa hadithi, kwamba ukiwa kwenye matatizo sasa, yuko ambaye ana matatizo makubwa zaidi yako wewe. Na hivi ndivyo uhalisia ulivyo jamani. Wewe umwa utakavyoumwa, kuna mtu kinachomtesa yeye ni mafua tu, kuna mwingine ana mafua, ana hiki, ana hiki, ana kile. Mwingine labda mguu mmoja huu umepooza, hauwezi kukanyaga, mwingine kapooza yote miwili. Sasa wewe uliyepooza mmoja, Allah alikuwa anashindwa nini kukutahini kwenye huo mguu mwingine? Wewe ambaye labda umekosa jicho moja, huoni, unaona kupitia moja, hivi Allah alikuwa anashindwa kuyachukua yote mawili? Wewe ambaye umekatika mkono mmoja, mwingine ukabaki, Allah alikuwa anashindwa kuichukua yote miwili? Kana qadiran ala dhalik, Allah alikuwa anaweza. Kwa hiyo mshukuru kwa hicho kidogo alichokujalia, kuna neema nyingi sana amekuachia. Endelea kuwa na subra, endelea kuvumilia. Aidan, jambo jingine katika yale ambayo yatamsaidia mtu kuwa na subra, sabir nafsak, isubirishe sasa nafsi yako, yani ilazimishe nafsi yako juu ya subra.
Nafsi hii inahitajia kusukumwa hasa kwenye vitu vya kheri. Sabir nafsak, ilazimishe nafsi yako kuingia katika subra, na Allah atakufanyia wepesi kuingia katika subra, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala alayhi salatu wassalam, wa man yatasabbar yusabbirhu Allah, na yule atakayejipamba na subra Allah anamjalia subra. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kwa kuyaelewa haya maneno akasema, afdalu sabri at-tasabbur, subra iliyo nzuri ni kujisubirisha. Maana ya haya maneno, yani jilazimishe kuingia katika subra kwa hali na mali, kivyo vyote. Usikubalie nafsi yako ikuteke, ikutoe katika malengo, ikutoe katika subra abadan. Sabir nafsak, jaribu kujipamba na subra. Nafsi ikitaka kutia katika faza, iambie tulia we nafsi, ana asbir, huu mtihani umekadiriwa na Allah azza wa jalla, na ninaposubiri ujira wangu unakuwa mwingi. Pamoja na kutaja sababu nyingine nyingi, lakini pia katika sababu antusabira nafsak, uingize nafsi yako katika subra kwa nguvu, kwa kuyazingatia yale yote ambayo tumeyataja, kutokuwa na jazaa na fazaa, kutokuwa na taharuki, ukawa unamshtaki muumba wako kwa waja wake, kwa waja wa Allah azza wa jalla. La tafal dhalik. Na siku zote wanasema unapoilazimisha nafsi yako kuingia katika subra, itafika wakati subra kwako itakuwa mazoea na wala itakuwa haikupi tabu. Unaona ni jambo la kawaida pale unapotainiwa kujipamba na subra, rajaa thawab, kwa kutaraji malipo, litakuwa ni jambo la kawaida mno. Na ibada nyingi tunaingia kwa ugumu, lakini kullama i'tadat an-nafsu kullama sahulat al-ibada, kila nafsi inapozoea ndipo ibada inakuwa nyepesi. Jamani, kufunga tunaona hata wale ambao wanaanza kufunga jinsi wanavyopata tabu. Chukulia watoto mfano, nafunga nafunga, imefika saa 6 mchana, hoi bin Taaban, anapata chakula au maji. Lakini kadri inavyokwenda masaa yake yanaongezeka mpaka inafika wakati kuanzia asubuhi mpaka jioni kawaida tu. Wa nafsu shay inaweza kutokea jambo hilo hilo linaweza kutokea hata kwa mtu mzima ambaye hajazoea. Kwa yule ambaye hakuwa na utaratibu wa kufunga, anapoanza kufunga, funga inampeleka kweli kweli sana, lakini akishazoea inakuwa kwake ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kadhalika subra, tunatakiwa tuingie katika subra wazimazima, natasabbar, sabir anfusana wa nurabbi anfusana ala sabr. Itafika wakati subra kwetu itakuwa nyepesi mno. Aidan, katika sababu zitakazokupelekea uendelee kujipamba na subra ni intidharu lfaraj, ni kuendelea kusubiri faraja kutoka kwa Allah azza wa jalla. Yani umwa utakavyoumwa, lakini kuwa na yakini kwamba Allah anakuona, anaona jinsi unavyomnyenyekea, jinsi unavyomlilia, namna unavyomkimbilia. Na nusra ya Allah na faraja itokayo kwa Allah iko karibu na wale wanaiomba faraja na kuikimbilia faraja hiyo kwa Allah azza wa jalla. Lakini intidharu alfaraj fihi tahwinun lilmarad, kule kuisubiri faraja kunayafanya maradhi yawe mepesi, kwamba iko siku nitapona, Allah ataniafu, na ni jambo ambalo linakusaidia juu ya kuwa na subra. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kuna maneno yake mazuri ameyataja kwenye kitabu Madariju Salikin. Ameyasema maneno haya akiwa anabainisha athari ya kusubiri faraja, jinsi kusubiri faraja kunavyofanya mitihani kuwa mepesi. Akasema intidharu ruhi alfaraj, kule kusubiria raha ya faraja, ladha ya faraja. Qala fa inna intidharahu wa mutala'atahu wa taraqubahu yukhaffifu hamla almashaqqa, kule kusubiri faraja, kuitarajia faraja kunawepesisha ule uzito wa kubeba ule msiba, kunaufanya ule uzito uwe mwepesi. Wala siyama inda quwwati arrajai au alqat'i bilfaraj, na hasa hasa pale mtu anapokuwa na nguvu ya kuwa na matarajio au ya kusubiri faraja. Fa innahu yajidu fi hashwi albalai min rawhi alfaraji wa nasimahu wa rahatahu ma huwa min khafiyi alaltafi wa ma huwa min farajin muajjal.
Yaani mtu akiwa katika hali hiyo anapata kwenye zile heka heka za mitihani raha ya kusubiri faraja na ladha ya kupata faraja, kitu ambacho kimefichika hakionekani kwa wengi. Kwa hiyo ile kuishi tu na matumaini kuna kufanya ule mtihani uone mdogo na uone pia wa kawaida. Angalia mfano, kila mwaka takriban, inategemea na minasaba mbalimbali, kuna kuwa na msamaha wa rais kwa baadhi ya wafungwa waliokamilisha sifa na vigezo. Inawezekana mtu kakaa jela miaka 20, miaka 30, ndani ya mwaka akapata taarifa kwamba kwa mfano wewe utaingia katika listi ya wale ambao watakuwa huru mwaka huu, utaingia kwenye msamaha wa rais. Hiyo furaha atakayokuwa nayo huo mwaka uliosalia kwake atauona kuwa ni kitu kidogo, na inawezekana mpaka akasahau dhiki zote zilizopita huko nyuma. Sasa faraja ya Allah azza wa jalla itokayo kwa Allah azza wa jalla iko nayo kuanzia mwanzo wa mtihani wako, iko na wewe hiyo faraja kuanzia mwanzo wa mtihani wako. Sasa kwa nini usiuone mtihani kuwa ni mwepesi au kuuona wa kawaida? Hakika haya ni baadhi ya mambo ambayo wameeleza ahlul ilmi bimujibil adilla katika yale atakayomsaidia mgonjwa kuwa na subra. Tumalizie na maneno ya Imamu Al-Mawardi rahimahullahu ta'ala, naye pia akitoa mchango wake kwamba kusubiri faraja kuna khafifisha msiba. Wakati anataja asbabu takhfifi shidda inda albala wal musiba, akasema wa minha an yatasawwara injilaa shadaid, na miongoni mwa sababu zitakazomfanya awe mwepesi kusubiri na msiba auone kuwa mwepesi, an yatasawwara injilaa ashadaid, avute picha kwamba hizi shida alizonazo zitaondoka tu, wa annaha tataqaddaru biawqat la tansarimu qablaha, zinakwenda na wakati, haziwezi kuondoka kabla, lakini muda ukifika zitaenda, wala tastadimu baadaha, wala hazidumu baada ya hapo. Kwa hiyo usiingie katika jazaa, mfadhaiko, wala usione subra kwako itakuwa ndefu. Wa anna kulla yawmin yamurru biha fahuwa yadhhabu minha bishatr, naamini kwamba kila siku inayopita inakupunguzia sehemu katika msiba, katika matatizo, katika maradhi. Wa yakhudhu minha binasib, na inaondoka na fungu la matatizo, hatta tanjalia wa huwa anha ghafil, mpaka itafika wakati matatizo yatamalizika, mwenyewe utashangaa, ala, mbona ghafla. Ni kule kutaraji faraja itokayo kwa Allah azza wa jalla. Kwa hapa leo itakuwa tumefika tamati katika kutaja sababu zinazosaidia juu ya kuwa na subra, ili majlisi ijayo insha Allahu taala tuendelee kuangazia vipengele vingine vingi vilivyosalia katika kipindi chetu hiki Zawadi kwa Mgonjwa. Nikushukuru kwa kuendelea kufuatilia kipindi. Mimi nawe tukutane insha Allahu taala kwenye majlisi ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.